Wakati upo Yanga na mnakwenda kucheza mechi ya dabi na Simba, pressure inakuwa kiasi gani, na viongozi wakija kambini wanawaambia nini?
Mechi yote unacheza na derby, unacheza tu na timu ya kubwa.
Ndio.
Ndio.
Mechi hiyo kwa wanasema ni kwa kama unajua tu mechi ina karibu kufika, utafanya tu mazoezi wewe mwenyewe vizuri sana.
Yeah. Na.
Unataka tu ucheze mechi vizuri, watu waone tu,
Lazima ujiandae wewe mwenyewe vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
na unafanya tu mazoezi wewe mwenyewe, hutaki hata watu wajue.
Ndio.
Kwa sababu mimi nacheza na Yanga, kama najua nacheza mechi ya hivyo, nafanya mazoezi, hata mtu mmoja hawezi kuona mimi nafanya mazoezi. Na uongozi kama wakuja watasema tu mechi
Ya dabi.
ya uongozi, sio kama ya wachezaji.
Ah.
Wanasema tu hivyo, tunataka tu tuchukua pointi 3 ya mechi hiyo. Na unataka kufunga na timu yoyote, ni mechi ya derby huwezi kufunga na yeye. Unataka tu kushinda.
Okay. Msimu huu ulikuwa TP Mazembe na tumeona juzi viongozi wa TP Mazembe wamekuja kwenye uongozi wa Yanga kujifunza. Yanga umeishi, tofauti ya viongozi wa TP Mazembe katika kuongoza timu na Yanga kuongoza timu ni nini?
Tofauti ya unajua kule Kongo niko na matatizo kidogo ya video. Kupata tu video ndio matatizo, alafu mambo mengine wasijui vizuri. Mambo mengine kama professional, kupiga picha, kupiga kama picha.
Yani tunaongelea
Yaani uwekezaji kwenye digital sio mkubwa sana.
Kwa hiyo Yanga manake katika eneo hilo limewazidi TP Mazembe kwenye
Sio kama Yanga timu, kama timu ya kubwa hapa unachukua Simba, unachukua hata timu tu ya ndogo, unajua tu, unajua kama mnatengeneza timu vizuri, wanavaa vizuri, wako na nini ya vizuri, mambo zote vizuri, ina
Inavutia wacheza, inavutia mashabiki na
mashabiki, wachezaji na waongozi.